Mwenye kiburi, kiburi huwa kinakaaga hapa. Yeyote mwenye kiburi lazima utamuona. Siku kikidondoka kiburi utamuona ananyooka. Anakuwa ndio baba, nakusikia baba. Lakini ikiwa bado kiko huku, sio hapa, ni kule Dar es Salaam. Lakini sikiliza, Biblia inasema Musa akaenda akasema ya kwamba Bwana Mungu wa baba zenu amefanya nini? Amenituma kwenu. Ndipo wakamuelewa. Na sisi Mungu anatuelewa kupitia Mungu wa baba yetu Apostle Festo Benjamin. Unapotaja Mungu wa baba yangu uko wapi? Atatokeza kwenye shida yako, atatokeza kwenye matatizo yako, atatokeza mahali popote ulipo. Inua mguu mmoja juu, inua mguu mmoja juu. Basi Biblia inasema watu wa Yuda wakafuatwa. Walipokuwa wanafuatwa watu wa Yuda, nataka nikwambie hawa maadui wakaanza kujifanya kwamba na wao huwa wanatoa sadaka kama ambavyo wao wanatoa. Sikiliza nikwambie, yeyote unayemkaribisha kwenye maisha yako, akaja mbele yako, akaja mahala popote ulipo, hata kama akizungumza kanuni zenye umekuwa ukifanya kwa Mungu wako, haijatoshea yeye kuwa na sababu ya kuwa karibu na wewe. Sio kama nasema na watu. Sio kama nasema na watu hapa. Hivi niko DIM kweli hapa? Wanaambia kwamba Bwana, sikiliza, tuko tayari kusapoti. Na wakati Biblia imesema adui, imesema adui. Tangu lini adui akasapoti kile unakifanya? Niliwaambia kule kanisani nakochunga, sio hapa. Nikigundua wewe ni mzee wa kanisa afu unapiga piga unachokifanya na kupiga. Kwa sababu gani? Unanichelewesha kufika nakotaka kufika wewe. Lazima tuwe na viongozi ambao kazi moja ni moja tu, ndio baba tutafanya, ndio baba itatendeka, ndio baba itatekelezeka. Kuwa na watu viongozi wenye wana kauli mbili ni balaa, ni balaa, ni balaa duniani. Sio hapa kule, nimesema mimi. Unakuta kiongozi ana kauli juu ya kauli ya baba yake. Hili sawa, lile hamna. Umelogwa. Hili tutafanya, lile hatutafanya. Umelogwa. Mungu hajipingi. Kabla hujainuliwa na Jehova, lazima Mungu akuweke kwa aliyemuinua, unyenyekee kwanza. Alafu Mungu, ngoja nikwambie, Mungu hakufuati kukuinua. Mungu anamtuma mtumishi wake kukuinua. Sijui kama nasema na mtu mahali hapa. Kuna mahala huwezi fika mpaka sauti ya dadii imesema wewe. Mbona mnaniangalia kama vile hamjanielewa? Mtanielewa tu, hata usiponielewa utanielewa. Lakini iko hivi. Kuna kauli ya kukuinua. Inakujaje? Lazima uwe mjenzi wa kile baba anajenga. Eh? Amani, amani. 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 T, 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 amani. Wale watu, Biblia inasema wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbali za Babeli, wakamwambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani. Ona kinachosema hapa, tunamtolea dhabihu tangu, lakini ni adui anayetafuta namna ya kuja kuharibu kile ambacho unakijenga. Kuna watu katika huduma, katika makanisa, kama wao hawataki kujenga kile ambacho baba anajenga, hawataki kusimama pamoja na baba wakati baba anajenga. Sikiliza, kuna namna ambavyo lazima uelewe huyu mtu anakuja anataka nini, hata kama anatoa dhabihu kama ambavyo mimi huwa natoa, lengo lake hasa ni nini wakati Mungu amesema huyu ni adui yangu? Una marafiki hapo ulipo, hata huku ndani ya kanisa una marafiki ambao kazi yao ni kusongola songola tu kinachoendelea kanisani. Huyo hayupo kujenga, huyo hayupo kujenga huyo. Lazima ufikie hatua ubadilike, sema nibadilike. Kwa hiyo umewapa ruhusa watu Ona mstari wa 4. Twende pale mstari wa 4. Anasema pale. Anasema hivi. Lakini Zerubabeli na Yoshua, hebu sema Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israeli wakamwambia, ninyi haiwahusu. Aya. Hebu soma pale. Ninyi haiwa nini? Hebu sema haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana nyumba. Ninataka kusema tunaweza kujenga wenyewe. Nasema tunaweza kujenga wenyewe. Adui hatutampa nafasi ya kukaa kujenga na sisi. Hatutaangalia mzungu, tutajenga wenyewe. Si watu wa Jerusalemu, mnanielewa mahali hapa? Kamata mkono wake, tikisa, mwambie tunajenga wenyewe. Maana hatuelewi lengo lenu la ndani ni nini. Na Bwana amekwisha kusema ninyi ni maadui zetu. Adui hawezi kuja kusapoti unachokifanya. Adui anakuja kubomoa unachokifanya. Kuna watu wakiingia kwenye maisha yako unaanza kudhoofika kiimani. Kuna watu wakiingia kwenye maisha yako unaanza kuwa mtukutu usikii. Kuna watu wakiingia kwenye maisha yako watakujengea kiburi. Kuna watu wakiingia kwenye maisha yako utakuwa mtu wa dharau. Lakini leo nimekuja kusema na wewe ya kwamba DM Mwanza tunajenga pamoja na baba yetu mahali hapa. Wangapi wako tayari tujenge pamoja na baba yetu? Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Sema tunajenga pamoja na baba yetu. Mimi nataka tumwambie baba. Mimi nataka tumwambie baba kwamba baba, sisi tunajenga pamoja, na tukigundua wewe ni adui, mimi nakudunda tu, hakuna namna. Uko tuteja. Kwa maana wewe uko tuteja. Kwa nini? Kuwa ukiwa mshirika mwenye una miaka 3 huku ndani ya kanisa na bado huwezi kusapoti maono ya baba, unatuchelewesha. Unatuchelewesha. Hivi nasema na mtu hapa? Mbona kama mmenuna au ndio ulivyo? Ukiwa mshirika mwenye ni Sunday kwa Sunday, unatuchelewesha. Tena kama ni wewe ni kiongozi hata siwaangalii. Bwana asifiwe sana. Kama wewe kama ni kiongozi, unapaswa kuwa kiongozi. Usiwe kiongozi picha. Ukiwa kiongozi cheo bila kuwajibika unatuchelewesha. Ukijikuta ni kiongozi hapo baba anafanya majukumu aliyokupa, umemfanya arudi nyuma kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukifanya majukumu aliyokupa, siwaangalii viongozi, naangalia hawa huku. Ukifanya majukumu aliyokupa baba, unamsababisha baba neema inaendelea, upako unaendelea, viwango vinaongezeka. Adui akikaa unapokaa, atajua siri zako, atakupiga. Na hii ndio tatizo ambalo watu wengi tumeliruhusu kwenye maisha yetu. Ukisoma kule mbele kwenye mstari wa 4, ilifikia hatua adui aliajiri mpaka washauri. Hebu sema washauri. Sio kila mshauri anafaa kuwa mshauri wako, na sio kila ushauri ni wa kwako. Twende mstari wa 4, twende mstari wa 4. Eneo twende mstari wa 4 uone. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda.
Wakawasumbua.
Wakawasumbua, sema wakawasumbua. Sema tena wakawasumbua. Mwambie nako, mwambie usinisumbue. Mweleke yako, mwambie tena usinisumbue wewe. Amekasirika. Twende.
Walipokuwa wakijenga.
Walipokuwa wakijenga, wakafanya nini? Waliwasumbua walipokuwa wanafanya nini?
Wakijenga.
Wakafanya nini? Sasa wewe ukiwa huku ndani unatusumbua wakati tunajenga, leo mwisho.
Amina.
Si kama nimesema na mtu. Leo mwisho. Malizia pale.
Wakawaajiri washauri.
Hapo sasa wakawaajiri nini? Washauri. Unaona hii adui anachokifanya? Walipoenda uso kwa uso ikashindikana, ikabidi waajiri nini? Washauri.
Washauri juu yao.
Washauri juu yao.
Ili kuwapinga kusudi lao.
Umeona? Hawa washauri wameajiriwa wakapiga nini? Kusudi. Hapo inatokea washauri wakaajiriwa na adui ili kuja kupinga kusudi ambalo lilikuwa linaendelea kwa wana wetu. Lengo ni nini? Lengo ni kuharibu kinachojengwa. Ndio maana kuna watu wanaharibika kwa sababu wamekutana na washauri wabaya. Nakumbuka miaka mingi baba yangu alikuwa anasema sio kila ushauri ni wa kubeba. Kuna ushauri mwingine ni wa Wako. Mimi nasema na mtu, aha, akamalizia akasema, mjumbe asiyekuwa na ujumbe hafai kuwa mjumbe. Nini kinatokea? Kwa sababu wameletwa washauri. Hebu angalia kwenye maisha yako, wangapi wameletwa kuwa ni washauri, lakini lengo lao ni kuwa kusudi kwenye maisha yako. Tangu umetumika pale, nini kimeendelea? Issue sio nini kimeendelea, umenyenyekea kiwango gani? Mbona sitoki? Una mipango? Mbona siinuki? Una malengo? Nimekaa pale nimeabudu, sijaona tena. Kama amepaka rangi zile damu, ndio balaa. Na kuabudu maana niwe mwema. Wewe uko umeabudu, nini kimetokea? Hata sijui. Hujui kwa kuwa hujui. Na hujui hujui. Kwa nini? Mungu anapoangalia ndani haoni malengo, haoni mipango. Angalia hao watu wameajiriwa, manake aliyeajiriwa anapewa pesa. Kuna watu wametumwa na majini na mapepo na watu wabaya kuja kuharibu kila ambacho wewe unakifanya kwenye maisha yako. Kuna watu lengo lake hawataki ufike mahali unatakiwa kufika. Angalia hao watu lengo lao ni kuharibu kile kusudi lisiweze kutimia na kujenga nyumba ya Bwana. Sikiliza, kama utakaribisha watu wasio sawa kwenye maisha yako, ukawapa ruhusa ya kujenga unachokijenga, watabomoa.